Yesu wewe,
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
Yesu wewe, unastahili
Unastahili unastahili kuabudiwa.
Yesu wewe,
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili
unastahili
unastahili kuabudiwa.
Yesu wewe,
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
wewe,
Unastahili
unastahili
unastahili kuabudiwa.
Yesu wewe,
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili.
Karibu sana mzee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina na Arunga Morris, kukawa he kanisa. Nyola mirembe nulingo mu kanisa ango hano. Salero bana bano imbula ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia vile mimi nasema? Salimia mama. Najua mama kiitwa mzee kama mimi lazima uwe na mama. Na ukiwa mwanaume vile kuwa na bibi utakamilika. Haleluya. Haleluya. Ukiwa mwanaume kama uchaoa utakamilika. Sababu Mungu aliumba Adamu. Adamu akamuongeza Hawa. Wawe wawili sae watu. Haleluya. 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 Wakishasaa watu wajae katika dunia waabudu Mungu. Watu wakishaa katika dunia waabudu Mungu. Wakishaabudu Mungu, Mungu anastahili kuabudiwa. Mahali pote unalala na mahali unatembea, abudu Mungu. Haleluya. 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 Na upende jirani yako vile unajipenda. Upende jirani yako vile unajipenda. Hiyo itafanya uishi siku mingi katika hii dunia bila vita, bila kuendeana. Haleluya. Haleluya. Jirani wako ya kwanza ni bibi yako. Sababu Biblia inasema utamsameha mara 100, mara 50. Unajua mkikaa katika nyumba mama na mzee, mnakosana kidogo, mnapendana kidogo, maisha inaendelea. Haleluya. Haleluya. Vile unaishi katika hii dunia, ukishaokoka vile unaokoka hivi, okoka paka roho. Usiokoke mwili, okoka paka roho. Kusema penda jirani yako na uwe mtu wa kusameha makosa, sababu wivu ilikuwako. Wakati Kaini aliona wivu kwa sadaka ya Habili alitolea Mungu, wivu ilianza siku hiyo. Kwa hivyo ukikaa katika dunia, ujue wanaokuonea wivu ni wengi, wanaokupenda ni wengi. Ukikaa ndani ya Yesu yote anaweza. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Ufalme wa mbinguni unaingiwa na wenye nguvu. Na wenye nguvu ni nyinyi mnayokuja katika kanisa, mnaomba, mnaabudu kwa jina la Kristo, naye akija kwa saa hii mtaona ufalme wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Ukiwa kijana, ukiwa msichana, Ujitume kufanya kazi. Sababu siku ile Mungu alitengeneza Adam, alimwambia utalima, utafuna, utakula chakula kutoka kwa shamba. Haleluya. Haleluya. Utalima, utakula, shamba itakutolea mazao ile utakula katika hii nchi. Kwa hivyo ndugu na matata, ukiwa hapa Nairobi, Mungu akikubariki kibarua yoyote, usiogope. Tuanga. Kuna miaka ile mimi nilikuwa naishi hapa Nairobi 73. Nilikuwa nakaa Kawangware. Nilikuwa natokanga Kawangware asubuhi mpaka Australia. Huko mahali Australia kuna magari ilikuwa na gari ya moshi ilikuwa natoanga vitu Mombasa, Mambochi. Unaenda hapo unasimama hapa nje hivi. Mtu anatoka ndani huko anaita wewe wewe wewe, kujeni mbebe mizigo. Unajua mbogi inachaa vitu, unabeba kwa mgongo hapa, ni mahali unapeleka ni kama huko. Haleluya, haleluya. Unafanya kazi ya kubeba magunia, unabeba paka, unabeba hiyo mbogi inakwisha. Unajua sisi Waluhya tunakulanga ugali na mboga ya kienyeji. Mbogi moja wewe unabeba masaa matatu inakwisha. Haleluya. Ikifika hiyo masaa mengine unaenda kunywa chai, ukirudi unabeba ngine. Ikifika jioni unaenda nyumbani na pesa. Haleluya. Kujitoa. Unapigania familia yako ipate chakula. Wewe ikiwa saa hii vijana wako hataki kufanya kazi, yeye anangoja aenda shike watu kwa barabara wapike ngeta. Yeye anakuwa hataki kuoa, anatanganya msichana, mimi nitakuoa. Aoi, mimi nitakuoa. Aoi, anakuwa mkora. Vitu kama hiyo mnafanya wasichana wanakosa imani na nyinyi. Haleluya, haleluya. Tangu nikuja hapa, Chris alifanya harusi. Nataka mwingine naye ajitolee apate mtu aingie kwa chama ya chema. Haleluya. Chema nisho nataka memba. Mimi nilimwambia mimi ni kukaa nasema mambo yote. Ya kwanza ni upendo, ya pili kile unacho mkononi shika, usiwache. Hicho ndio chako. Haleluya. Haleluya. Sitamchosha. Sitamchosha sana. Kijana anataka kuchukua hiyo maneno. Ni mama anaona mzee akiwa Nairobi nyumbani, ajue kanisa inaendelea. Msichana yangu ako hapa, ndio ananilinda mimi. Na mimi nafurahi pamoja na Apostle Canton, wananilea. Kiona nikimetameta hivi, ni hawa watoto wangu wananiosha. Na unajua Canton ndio last born. Kuna mwingine anakujanga hapa Musito, Elijah, unamjua. Kuna mwingine alikuwa anacheza hapa juzi, John. Na kuna msichana, Jen. Na mimi ni kuka. Wakuka wangu wako hapa. Muyonga wako hapo nyuma. Huyo kuka yangu huyo. Sasa ukifikiri mimi ni kijana, mimi ni kuka. Haleluya. Haleluya. Nataka nyinyi mkiomba Mungu, muombe Mungu muende mbinguni. Muombe Mungu muende wapi? Na Mungu amubariki kwa kila mmoja wenyu.
Yule anatafuta kazi na yule anatafuta ndoa na chochote unafikiria, Mungu akuinue upate uone maisha mapya. Usipitie ile maisha sisi tulipitia. Sisi maisha yetu ilikuwa ya handlock. Haleluya. Maisha yetu ilikuwa handlock. Mama akiwa nyumbani unamwandikia barua, unaenda unaweka kwa posta, inamaliza kwa mwezi, kwa barabara mwezi mzima ndio apate barua. Ikakuja simu nyingine hii. Ukipiga simu, mama ndiye anashika hii simu nyingine. Siku hizi mawasiliano ni haraka, kila kitu ni haraka. Yaani nyinyi ni watu wanaitwa digital na sisi ni analog. Haleluya. Haleluya. Sisi ni analog. Na analog ndio tulisaa nyinyi. Na inataka mtumie hii digital kwa maombi, kwa kila kitu, na Mungu atambariki. Asante.
Ongeza babu makofi.